Hii video unayoiona hapa ni video ambayo imesambaa takribani siku mbili zilizopita, imeibua hisia kali kwa Watanzania, ambapo kulikuwa na komenti ambazo watu hawakufurahisha na tukio hili, tukio ambalo huyu mwanadada akiwa anampiga mwanamke mwenzake ambaye ni mtu mzima. Tukio hilo lilimfikia Waziri Gwajima na Waziri Gwajima kalivalia njuga kiasi ambacho jeshi la polisi limewafikia taarifa hii na kuanza kuifuatilia kuhakikisha kwamba wanamkamata mhusika wa tukio hili. Jeshi la polisi limetoa taarifa kwa umma ambapo imeandikwa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tangu picha mjongeo ya tukio lilionyesha mwanamke mmoja akimpiga mwenzake ilipoanza kusambaa, ufuatiliaji ukafanyika na aliyefanya kitendo hicho amefahamika majina yake, eneo analofanyia kazi na namba yake ya simu. Hatua stahiki zitachukuliwa kulingana na kinachoonekana kufanyika kupitia picha mjongeo. Picha mjongeo hiyo sambamba na ushahidi unaoendelea kukusanywa kutoka kwa watu mbalimbali walioshuhudia, ikiwemo aliyefanyiwa kitendo hicho pale atakapopatikana au kujitokeza. Kwa anayefahamu mwanamke huyo alionekana akipigwa, amjulishe afike dawati la jinsia polisi Msimbazi ili hatua ziendelee kuchukuliwa dhidi ya kitendo alichofanyiwa. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kujiepusha na tabia za kujichukulia sheria mkononi kwani ni kinyume na sheria za nchi. Hakuna aliye juu ya sheria. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Bwana, hii ni taarifa kuhusiana na tukio hili ambalo liliibua hisia kali kwa Watanzania baada ya video hii kusambaa, mwanadada akiwa anampiga mwanamke mwenzake ambaye ni mtu mzima. Naam, endelea kufuatilia channel yako pendwa MCD Sports Zone ili endelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.